T, hongera kwa ushindi.
Merci mingi, asante sana. Hongera ya wanasimba yote, tumefurahi na wapenda football, maendeleo ya football kila mtu ameona. Kikosi ya pili imeshinda goli 3.
Umefurahi peke yako au na mama?
Mimi kama mtoto ya mama nimefurahi sana na wote tuko na furahi huko naona, kwa sababu mtu yoyote unajua soka ya Tanzania sasa ukiangalia inakuwa na kasi sana. Wa Simba, wa Yanga, wana Mungu, wa Azam, wa nani, inakuwa na kasi kuanzia mwenye maslahi za wachezaji, biashara, unaona sasa hii ukitoa Simba na Yanga, hii matimu nyingine pia zina uwezo ya kuingia sokoni walau kununua mchezaji hata kwa dola hata 20,000, kitu ambacho zamani ilikuwa ni ngumu sana. Dola 30,000 ilikuwa ni ngumu sana, na hii kwa sababu ya viongozi bora sana wa football, lakini pia hata serikali pia iko nafanya bie sana, kama jinsi unasema mtoto ya mama, mama amefurahi, kama unaona tabasamu yake hapa, na tunapongeza sana pia serikali. Ukiangalia hata masiku wiki ambayo ilipita ilikuwa mwenye mchakato ya watu kuandikisha mwenye ile daftari ya makazi ya kupiga kura. Target ilikuwa watu milioni 32, lakini ambao kunajiandikisha milioni 31, maana yake mwamuko iko juu sana. Na kati yao ni pamoja na watu ambao kuna kwa uwanjani kuangalia mwenye ma football, na hamasa pia ilifanyika hata kwa watu ya michezo, maana yake zaidi ya asilimia 94 kwa mujibu ya Waziri Mchengerwa wako najitokeza kujiandikisha. Kitu iliyobaki ni siku ya tarehe 27 Novemba, kama jinsi Mheshimiwa Rais Madam President amesema itakuwa masiku ya mapumziko, kila mtu akapige kura kuchagua kiongozi wa serikali yake ya mtaa. Wa viongozi bora unaochagua mtaani inakuwa ni mfano ya kuleta maendeleo. Utakuwa nyumbani hata na amani ya kufanya utoke uwe free kuya kuangalia machi uwanjani. Ni kama vile viongozi Simba, Yanga na hii timu nyingine zimechagua viongozi bora. Leo tunaangalia soka ya bie sana, sio kama zamani unaingia uwanjani unajua tu leo Simba anashinda, leo Yanga anashinda, kwa sababu anacheza na timu ambayo amezidi kila kitu. Sasa hii vitu tofauti masalanga. Simba aling'ang'aniwa na kosi hapa juzi. Ingekuwa ni timu ambayo haiko bie, hata mauchumi manini wa viongozi wake hawako bie, isingekuwa hivyo. Lakini kwa sababu wako bie, matokeo iko napatikana.
Kwa ushindi leo unapeleka kwa
Napeleka kwa wanasimba na watu yote, lakini pia iwe pongezi kwa serikali ya mama na watu yake yote. Tunatamba kwa sababu amani iko ya kutosha. Tunatamba kwa sababu Tanzania tunalindwa na serikali ya mama.
Okay, tukirudi kwenye klabu ya Simba Sports Club ambayo umekuwa ukisupport kwa muda mrefu sana. Mwelekeo wa klabu yako msimu huu unauona wapi?
Kwanza tulishasema tunajenga timu kwa ajili ya kuweza kupambana, na imekuwa haraka sana. Tunaona jinsi ambayo mabadiliko iko natokea. Siku hiyo tuza na ekipe makasi ekipe vraiment. Sasa hii tuko na timu ambayo pengine tulitegemea kuweza kuungana, kuweza kuwa bora, ile Simba bora ambayo tulikuwa tunasema tunaijenga ndani ya msimu huu, tungeiona hata pengine mzunguko ijao ligi inakaribia kuisha, lakini tunaongelea Simba ambayo unaiona inatazamika, Simba ambayo inakuvutia, ikiwa ni machi ya hata kabla ya machi 10 wa ligi kuchezwa. Kwa maana yake ni kwamba inatupa matumaini, tutakuwa na timu bie sana. Wana Simba tuendelee kusupport timu yetu, tuko na timu bie sana. Zamani ilikuwa akitoka mtu unaomba tu machi ishe kwa sababu uoni kitu yote ambacho kinatokea, lakini leo angalia mchezaji wako unaanza kipindi ya kwanza tu wamesha goli 2, na hiyo ni sio ile timu ya first 11. Kipindi ya pili unaona wanaenda wanatawala mchezo, wanatulia, mwalimu anafanya sabu na kwa inapatikana goli. Hii ndio Simba ambayo tuko naitaka, hii ndio Simba ambayo hii tunasema tukishakamilisha kujenga timu ile ambayo mwalimu yuko anataka na sisi tuko nataka, basi tutakuwa ni moja kati ya timu tishio Tanzania, Afrika na nchi jirani za Ulaya.
Ni nani mchezaji wako bora mchezo leo?
Tanzania, Afrika na nchi jirani za Ulaya.
Kwamba
Simba itakuwa tishio. Zile manchi wa Scandinavia wale hawezi kuwa na timu kali kudhidi Simba Masananga.
Lakini walikuwa wanakupokonya Kibu.
Unaona sasa, ndio unaona sasa. Angalia wachezaji wa Simba zinaangaliwa Ulaya. Ulaya master na yani Simba mchezaji zetu. Elie Mpanzu wakati Simba tunamutaka alikuwa na ofa ya Ulaya, Belgium. Simba taifa ambayo iko kwenye top 5 wa mataifa ya juu duniani ilikuwa inamtaka mchezaji ambaye yuko Simba, Elie Mpanzu. Wanamwongelea Kibu, alikuwa anatakiwa Ulaya, mchezaji wa Simba. Wenzetu wachezaji zao walio pale, mwenye ofa ya juu sana alikuwa Muzizi, na ofa ambayo tena haielewi kama wa ukweli au wa uongo.
Kwenye kikosi cha Simba mchezaji gani ambaye anapata nafasi kwenye timu kubwa na ni timu gani ya Ulaya?
Mavambo.
Timu gani?
Mavambo sasa ana kuchukua namba Man City pale. Rodri hayuko.
Kwamba
Mwenye eneo ile pale ya holding midfield.
uwezo wa Mavambo,
Mavambo anaenda kuchukua sasa hii. Pep Guardiola anaumiza kichwa, atapata wapi namba 6 ya kucheza pale chini? Mavambo anaingia pale siku ile ile ambayo anafika airport, anapitiliza moya moya kwa moya uwanjani.
Dibra,
Dibla moja uwanjani.
nafasi ya Rodri,
Rodri hayuko, yuko mwenye majeruhi sasa hivi.
Man City.
Anahangaika pale, leo atacheza Kovacic, kesho atakuwa sijui atacheza nani, ila Dibla akimuona tu machi moya, Pep Guardiola anatuma watu wamuibe, sio ongee na Simba, wamuibe, kwa sababu atakuwa na wasiwasi, wanaweza wakaongea Simba hata wakakataa. Sasa tuna mpango naye, tuna project naye ndefu, wataiba. Tunashangaa tu Mavambo aonekani yuko wapi, tunaenda kutafuta Kongo hatumuoni kwao. Siko tumekaa tunaangalia Man City versus Liverpool, unamwona Dibla ndani.
Na kama akiuzwa
Na akifika pale anavaa jezi 17, akifika pale De Bruyne anabadilisha jezi.
anampa jezi,
Mavambo
na ikitokea Simba inamuuza itamuuza kwa bei gani?
ila nyingi sana. Anaongea dola kuanzia milioni 5 kwenda juu.
Kwa ambaye afahamu jinsi ya convert.
Hapo unaongelea bilioni 10, 11 huko mbele.
Kwa Mavambo ana kiwango cha kucheza Man City.
Man City anakuchukua. Sasa hamna namba 6 Man City.
Kibu
Kibu anaingia popote pale Master Nangana.
Madrid
Manu
anamweka nani nje?
Manu hamna winga. Anatapatapa.
Garnacho.
Garnacho utamlinganisha na Kibu.
Anawekwa nje na
Kibu Dennis.
Garnacho.
Prosper. Sasa mtu anayefanya majaribio wa Uingereza na wapi Ulaya. Manake anaweza kucheza matimu yote ya Ulaya. Ndio nakwambia Erik ten Hag akifunua jicho yake kanga Kibu Dennis huyo hapa. Macho ya Simba na Yanga juzi, mchezaji gani alikuwa mwenye fomu ya juu? Isingekuwa refa. Sister alikuwa man of the match. Alikuwa na goli 2, mapenalty ametengeneza, ma-assist.
Kwa mateso ya Manchester United tiba yake iko Simba.
Iko Simba. Iko kwa Mbembe, mtoto ya Kibembe. Anaitwa Kibu Dennis. Basi tu mnadharau wachezaji. Anaingia pale, anachukua nafasi, anaenda.
Na Kamara
Sasa unaongelea tena mtu ya mbali. Kama anaye kuchukua namba nanili Barcelona. Sasa amuna nanili
Szczesny amerudi.
beki. Szczesny umri iko nasogea. Ter Stegen anao majeruhi nani? Weka Kamara pale.
Kamara anampeka Barcelona.
Anatoka na clean sheet ine mfululizo.
Petit.
Ndio nakwambia.
Emvua miwani.
Barcelona inao beki, inao goalkeeper sasa. Kitu gani ambao Barcelona inaumiza kichwa sasa?
Si Szczesny yupo?
Goalkeeper. Ikitokea sasa imepigwa shambulizi yoyote kaya hatari ndani. Sasa chukua Kamara weka pale. Unaiona Barcelona, bingwa wa La Liga, bingwa UEFA, bingwa club bingwa wa dunia. Ndio nakwambia masana. Si mnazala kwa sababu mnaona vile eti anavala majezi wa Simba hapa.
Sijadharau, yani nimestuka na ubora viwango vyao
Ya juu.
sana.
Keba na biso master na.
Kwa kwenye kikosi cha Simba nani ambaye hapati namba nje ya Bongo?
Hakuna. Ezate.
Wote za Ulaya.
Wote hii malevo ya Ulaya.
Ni ushindi wa leo tu.
Hii maleva wala fuatilia Simba, sio tu ushindi leo, fuatilia Simba jinsi anavyo. Ili kushinda Simba sasa hivi ni mpaka utumie marefali. Ndio unaifunga Simba. Ila wa kiwango wa nini? Amuna.
Mnaonewa sana.
Si uliona hata machi ambayo iko inapita, dunia yote imeongea. Kila mtu mpaka Seje Football aliona kabisa Simba amenyongwa. Hukumu ya kunyonga imetolewa pale na refa.
Wakiomba marudiano.
Tucheze, refa atoke nje, alafu uone jinsi mtu anakufa mengi.
Kauli
Tucheze, refa asiyo ya Watanzania, iwe watu ya pembeni, uone jinsi mtu anakufa nyingi.
Petit, kauli ngumu hiyo.
Ndio niko naongea na ujasiri yote.
Wana mechi karibia nne na kufunga.
Ndio nasemaje, acha niyo Masimba ambayo iko napita.
Imefungwa hiyo.
Tulifungwa na sisi tulifungwa na refari.
Mmekufa moja.
Tulifungwa na refari.
Dakika za jioni.
Refari.
Chama faul.
Refari.
Alafu goli.
Refari.
Ina maana nyinyi ushindi wenu
Nasema hivi, sisi tunafungwa na refari.
la Max ile goli
Refari. Ama na timu ya kutufunga sisi. Hata wao wako naona ile match kila mtu aliona.
mnawamudu wale.
Sio tu tunawamudu, tunawaweza. Bila refa juzi angecheza tu na haki yote na makanuni yote bila upendeleo na maaba na mapenzi.
Una ujumbe gani kwao wale walokunyima furaha?
Waendelee kutumia marefali kutengeneza furaha.
Ubingwa?
Waendelee kutumia marefali kutengeneza furaha. Tofauti na hapo hawawezi shindana sisi. Football kila mtu aliona.
Basi poa Petit, mimi nitakutafuta mwisho wa msimu.
Merci Master Nanga. Ça va.
Bia.